Asante kwa kuwa nasi Zinduka Online TV. Leo tutaelezea maradhi ya kutoka damu za pua tunaita kama epistaxis. Maradhi haya hujitokeza kwa watu tofauti kutokana na visababishi tofauti ambavyo vinawakuta. Na pia kutoka damu za pua inaweza ikawa mwanzoni mwa pua au ndani ya pua kwa ndani zaidi, ambapo inaweza ikatoka damu hii. Na vitu ambavyo vinapelekea kutoka damu, kuna vitu tofauti kama mfano kupata ajali kwenye pua, mfano umeanguka au umepigwa ngumi na mtu au umepata ajali yoyote ikapelekea ukaumia upande wa pua. Na pia kuingia kitu puani, mfano watoto wameingizana kokwa au kitu chochote chenye ncha kali au kipana kikapelekea damu hii ikatoka. Ingine kupata kensa katika sehemu ya pua. Kuna watu ambao wamepata kensa, kwa hivyo damu hii hujitokeza mara kwa mara. Wengine kutumia dawa za kuvunja vunja zile chembe hai ambazo zinazuia damu igande, tunaita platelets. Kwa hivyo unapotumia kiwango kikubwa huenda ukapata tatizo la kutoka damu kwenye pua. Na mtu mwingine kupata matatizo mfumo wa damu, matatizo yoyote ambayo yapo katika damu yako, mfano presha iko juu, imepanda zaidi ya sana, kwa hivyo unaweza ukatoka damu za pua kutokana na mishipa imepasuka. Na pia kufeli kwa maini, watu wanaopata matatizo ya maini na kufeli kwa mafigo, tatizo hili linapelekea kupata kutoka damu za pua. Pia kupata maradhi katika upande wa pua, mfano mafua makali ambayo yatapelekea kuathirika sana upande wa pua na utapata madhara tofauti. Moja ya madhara ambayo unaweza ukapata, kupoteza damu nyingi sana ambayo itapelekea upungufu wa damu mwilini. Na pia mgonjwa kama huyu unatakiwa umharakishe kwa haraka hospitali. Asante kwa kuwa nasi Zinduka Online TV. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment.